Kwa nini unaharibu shughuli?
Kwa jina naitwa Ustadhi Muhiddin Ahmadi, mwenyekiti wa walimu wanaofundisha elimu ya dini mashuleni wilaya ya Ubungo.
Kwa nini? Eh? Naomba unyamaze.
Lengo la mkusanyiko huu ni kuwafanyia dua wanafunzi wa Kiislamu wa darasa la saba Tanzania nzima, ila wamewakilishwa na wilaya hii ya Ubungo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala.
Hili la kwanza. Lakini la pili ni kuzungumzia mmomonyoko wa maadili wa watoto mashuleni, kwa sababu kama mimi mwenyekiti wa walimu wa dini niliratibu wilaya nzima ya Ubungo, nikapata malalamiko kwa walimu wakuu juu ya mmomonyoko wa maadili wa watoto.
Kwa jina naitwa Fatma Hamadi Ali, natoka katika shule ya msingi Amani na nasoma chuo cha Darul Ulum Manzese.
Kwa nikaonelea niwaite wenzangu pamoja na wazazi tuzungumzie kuhusu mmomonyoko wa maadili wa watoto. Tunafahamu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazungumza kila siku watu wakae na watoto wao kuwalingania juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Nimesimama hapa mbele yenu ili kuwasomea hadithi ya mahafali.
Kwa na sisi tunasapoti maneno yake kuwalingania watoto kumjua Mwenyezi Mungu.
Mahafali, mahafali yameshatimia, mahafali, tupo viwanjani,
Lakini vile vile Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi ana kauli mbiu ametuambia tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kuwafanyia dua watoto wa darasa la saba pamoja na kuzungumzia mmomonyoko wa maadili wa watoto mashuleni.
si Waislamu
Hilo ndio lengo na makusudi ya mkusanyiko wetu huu wa siku ya leo.
yajaze baraka,
Shule zilizokusanyika hapa ni kata tatu. Kata ya Mabibo ipo shule ya msingi ya Amani, Kawawa pamoja na Jeshini na Umoja.
yameshatimia,
Shule ya msingi Mburahati ipo shule ya msingi Mburahati na Laison.
si Waislamu
Kata ya Makurumla ipo shule moja ya Mianzini.
yajaze baraka,
Hii ndio shule ambayo tumekusanyisha sisi wanafunzi kukusanyika hapa. Lakini labda wito kwa wazazi kwamba wazazi wana dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, nao ndio wamebeba jukumu sana kuhusu maadili ya watoto. Kwa hiyo mimi nakuambia wazazi, kila mzazi akae kwenye sekta yake, akae kwenye sehemu yake ya kuwasimamia watoto kuhusu maadili ya watoto. Wazazi wengi wamejisahau, wanakwepa majukumu yao. Mtoto anakuwa na tamko kwa mzazi, inafikia hatua mzazi hana la kuongea kwa mtoto. Kwa wazazi wazunguke kwamba wao ndo watatengeneza watoto na watatuharibia watoto. Taifa letu pasina kupata watoto waliokuwa wema, hatutopata taifa lililokuwa bora. Kwa wito wangu wazazi wakae katika sehemu yao kujua wajibu wao kuwalea watoto wao. Linalofurahisha kwa siku ya leo, uitikiaji wa mashehe wangu wa kata, ambaye shehe wa kata ya Manzese Sheikh Haji Dango pamoja na shehe wa kata ya Mburahati Sheikh Ahmad Kasim pamoja na wazazi. Lakini kubwa nilichofurahisha mimi kwamba kituo changu cha karibu, kituo cha polisi Urafiki, wamekuja baada ya kualika kuja kutusimamia sisi ya kutengeneza amani katika dua yetu. Hiki ni kitu ambacho kimenifurahisha kwa watu wa usalama kuitikia wito wetu wa siku ya leo. La kuambia labda jamii wawasapoti walimu wanaofundisha elimu ya dini mashuleni. Walimu wanafanya kazi katika mazingira magumu, hawalipwi na mtu yoyote, wanajitolea. Wengine wanawake wana watoto, lakini wengine wana waume zao, wanaamua kuacha kazi zao kujitolea kufanya kazi ya dini. Na walimu kama hawalipwi hawatofanya kazi yoyote. Ningeomba jamii wateguswa na habari kama hii, wawasaidie walimu wa dini. Hawana proposal lolote la kuwasaidia walimu wa dini. Kwa la kuambia wahisani wajitokeze, waje ofisini kwangu waniulize na walimu wangapi ndani ya wilaya yangu ya Ubungo, nitapa idadi ili wapate kusaidiwa hao walimu wa dini. Huo ndio wito wangu. Yaani njia ya ufundishaji kwa wanafunzi, mtaala uko vizuri wa ufundishaji, ila kilio chetu kikubwa kwamba kuna swala limetokea la upunguzaji wa vipindi mashuleni. Mara ya kwanza vipindi vilikuwa dakika 80, leo vipo dakika ngapi? Dakika 40. Dakika 40 chache sana. Mtaala wetu wa elimu ya dini uko vizuri, ila mtaala wa kiserikali ndio umetumia umetokea dakika 40.
Aya, kwa pamoja tusemeni mashallah. Ongezeni tena mashallah.
Kwa ningeomba serikali wajaribu kutuachia dakika 80, tuendelee kuwatengeneza watoto wetu.
Ongezeni tena mashallah.
Naamini kwamba viongozi wote wanaamini maadili ndio kila kitu.
Aya, shukrani sana.
Watoto wakimjua Mungu, wakiwa na hofu ya Mungu, watoto watakuwa wema.
Kuna wanafunzi
Kwa kuhusu mtaala wa dini uko vizuri, isipokuwa kwamba changamoto ya walimu kutopewa mshahara wao, wanashindwa hata kutumia nafasi ya kuwafundisha watoto.
Salma Hassan na Khadija Ali. Salma Hassan na Khadija Ali
Walimu anaweza kufundisha aliyakuwa hana chochote tumboni mwake, haja chochote kile. Kwa hiyo mtaala uko vizuri wa kufundishia, lakini tunaomba serikali watu waachie dakika 80 za mara ya kwanza, watazipunguza kufika dakika 40, kwa wakati mgumu hazitoshelezi kumfundisha mwanafunzi mpaka kuelewa.
wanaitwa nje na wazazi wao, Salma Hassan na Khadija Ali. Lakini pia tutambue uwepo wa mwalimu Hamis S.
Na dini mtu mara moja. Kwa hiyo tunaomba serikali kwamba watuwachie dakika 80 ili watoto watimizwe haja zao za msingi za kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jumba, ni mwalimu wa shule ya msingi Mianzini, amefika.
Kidogo kwa jamii, jamii lazima liangalie jambo hili, kwa sababu mfumo wa mwanadamu ameumbiwa au ameletwa katika dunia hii ni kwa ajili ya kumwabudu Mungu, na kumwabudu Mungu kuna mambo mengi, kuanzia mwanzo wa mtoto mpaka ujana mpaka uzee. Kwa hiyo kijana au mtu au mwanadamu Hiyo awe alitambue hilo. Kwa hivyo ndani yake kama tumesema, binadamu akiwa anajua mambo mengi ambayo Mungu anayataka, basi atakuwa sawa katika maisha yake. Kama hizi, kwanza ni kumwomba Mwenyezi Mungu au kumwandaa kijana au kijana aweze kuwa na ufasaha, kuwa na uimara, kujiamini, lakini pia Mwenyezi Mungu amjalie kijana huyu yale malengo ambayo yameanzia toka udogo mpaka kufikia utu uzima na uzee kuwa yawe yametimia. Kwa hivyo faida kubwa ya dua kwamba kijana awe katika malezi mazuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake wa maisha yake.
Kwa majina naitwa Hussein Abubakar Omar Bawaziri, natokea katika shule ya msingi Mburahati, nipo darasa la 7A. Leo tupo hapa kwa ajili ya dua ambayo inakwenda kutuongoza katika mtihani wetu wa taifa siku ya Jumatano. Na tunashukuru watu wote waliohudhuria hapa kwa sababu wametupa kampani ambayo hatukuitegemea na wametupa sifa ambayo hatukuitegemea. Lakini juhudi zao na juhudi zetu ndio zimefanya jambo hili kuwa leo. Asanteni sana.
Hussein Musa, nasoma shule ya msingi Bryson na miaka 13, nipo darasa la 7. Leo hapa tumekuja kuhudhuria katika dua ya Kiislamu ya darasa la 7 kwa sababu tunamwaga shehe wetu Mwidini, na tumekuja hapa tunaomba wazazi waje kutupa kampani na sisi tusome vizuri na tumalize, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuweze kupita katika mtihani wa taifa. Asanteni sana. Nimeona wazazi wangu, wazazi wenzangu wote wamekuja hapa mpaka tunakuja kufanya mahafali hii ya Kiislamu. Nimefurahika sana kwa sababu namuomba Mwenyezi Mungu, kuna vitu vingine tulipokuwa shule tulikosea, lakini tulimkosea Mwenyezi Mungu, lakini leo tunapokuja hapa tunaomba dua ya kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu na kutufaulisha mtihani wetu wa taifa. Asante.
Jina langu mimi naitwa ni Mwalimu Asma Lugano, natokea Mburahati shule ya msingi. Mimi kama mzazi na pia ni mwalimu, dua kama hizi ambazo zinafanyika kipindi ambacho wanafunzi wanatarajiwa kufanya mitihani yao ya mwisho ni nzuri sana, kwa sababu kila kitu ni lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu. Kwa kweli dua kama hizi, na tupo duniani, kuna mambo mengi katika mashule, kuna mambo mengi ambayo pia sio mazuri ya watu pia hata wa nje, yaani kuna vitu vingi ambavyo si vizuri vinaweza kuwatoa ufahamu watoto wakati wa mitihani, lakini kama walimu wa dini wanafanya dua kwa ajili ya watoto wetu, basi inshallah Mwenyezi Mungu huleta heri na ataleta heri. Watoto wetu watafanya mitihani wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kile ambacho wamefundishwa. Kwa kweli ni nzuri. Nifurahisha leo kwa kweli ni watoto wetu ambao wazazi waliamua kuwapeleka madrasa na wakasoma wakahifadhi, na leo hii wameweza kutusomea dua, dua nzuri kwa kweli. Watoto ni wadogo, lakini wamesoma dua kubwa ambazo zitawasaidia. Na pia mahafali hii, kitu kingine ambacho kimenifurahisha ni wazazi pia kuitika. Wazazi wamekuwa na mwitiko mkubwa sana, mkubwa sana. Ni wazazi wengi ambao wamefika. Hii nayo inawasaidia watoto kuwapa moyo katika mitihani yao, kwa sababu wanaona nimekaribia mtihani, lakini pia mzazi wangu amekuja kunisapoti katika dua hii. Kwa kweli ni nzuri, inatia moyo kwa watoto. Ambalo halijanifurahisha katika siku hii ya leo, katika mahafali hii ni kelele. Dua inaposomwa, dua yoyote ile inaposomwa, watu wote mnatakiwa mkae kimya. Watoto wetu wanatakiwa wakae kimya.
Wasikilize ile dua, kwa sababu dua inapotolewa pale ni kwa ajili yetu sote, na malaika pia hushuka pale kwa ajili ya kupokea dua zetu kupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama watoto watakuwa wanazungumza au kuna wakubwa wanazungumza, ile dua kwa kweli inawapita, inawapita kwa kweli.
Pengine
Tumefurahisha hilo jambo la kileo.
nini maoni yako sasa kuhusiana na jambo kama hilo?
Maoni yangu, kipindi kijacho, hata walimu wale wanaofundisha mashuleni, walimu walezi wa dini, tutawaeleza katika vipindi vyao, washauri sana, wawashauri wanafunzi kuhusu mahali popote utakapokuta dua inasomwa ni lazima ukae kimya, au hata mkusanyiko wowote unaokutana nao lazima ukae kimya, kuonyesha nidhamu, kuonyesha unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Aya, sema Bwana Muhammad. Aya, tuwapigeni mashallah. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Aya, shukrani sana.